Harambee! Harambee! Makana! Makana! Jembe mpya! Jembe mpya! Asante.
Lakini ndio Arama anapeana bure. Kuna wenye wanapata na kuna wenye hawapati. Mimi kwa sasa na kanisa nataka kusema ukweli, mtoto yangu iliingia form 1, ndio wenye wanaenda kufanya form 4. Ile kitu yenye alipeana mtoto ni 1,000. Na akasema vizuri, msipeane, msitoe school fees, we enda lipa 2000 peke yake. Hiyo 10,000 mimi nitafanya nini? Nitalipa. Mtoto wangu alikuwa anasoma St. Mary's hapa, hii hapa chini. Sasa tukafuata, si unaona amekuwekea deni. Hiyo deni sasa itakuja kukutana na ingine. Hii mwaka moja imeisha kama hujalipa hiyo 12,000 alikuwa deni, alilipa tu 1,000. Sasa ukienda barua ukaenda shule. Hiyo ikaenda hivyo, ukabaki na madeni, ukabaki na madeni, ukipata nasema wale wenye hawakupata mwaka huu tunaingiza tena wa form 1. Hiyo form 1 si unaona hao wameenda form 2 for example. Hao wenye walikuwa alipie hakulipa, hii amesahau. Sasa ameenda amesonga mbele, amesonga mbele. Nikakaa hivyo nikaona sasa hii ni upuzi ama ni nini? Nikaachana mambo ya kuenda kuitisha bursary. Bursary yenye nilipata, nisema ukweli, mtoto akiwa form 2 hapa St. Mary's KMC peke yake nilipata message kwa simu, nimelipa 5000 kwa mtoto. Although nilipatisa huyu mtoto sahi anasomea Kisii, ndio alirudi sasa nyuma tena ako form 2, ndio ako form 3 sahi. Kwa hivyo mheshimiwa, mimi kama mzazi nikikuja kama nimelemewa, nimekuja kukulilia wewe unisaidie. Ukisaidia tunashukuru Mungu na bado maisha inafanya nini? Inaendelea, na tutakuombea mema na wewe ubadilishe. Mimi sikuangi timu yoyote, pengine saa hii ndio nakuwa timu mpya. Timu mpya. Change sasa. Sijawahi kuwa kwa timu niseme mimi ni timu ya Arama ama ni timu MAISIBA. Mimi niko tu, mimi timu yangu inakuanga timu ya kanisa. Lakini nikiwa saa hii nichague jembe ngapi? Jembe mpya. Kwa hivyo ushike wa mama mkono. Lakini nikikuja kwako usiniambie kama nilikwambia leo nimezimiwa, nimelemewa. Usiniambie siku sana wewe. Hiyo ndio kitu inakosa mheshimiwa. Na hiyo neno ni kitu mbaya. Si lazima tusae na wewe ndio nisaidie, si ndio? Mtoto akisaa akiwa shule utamwambia ndio utafute mwenye alisema mlizaa na yeye akusaidie. Sio mzigo ni yako. Sisi tukiwa yenye tuko hivi, sisi ni watoto yako. Wewe ndio utajua vile utafanya nini, utatuliza. Kwa hivyo nakuombea Mungu akushike mkono na uendelee mbele, tuko pamoja.
Thank you.
I'm here confidently to unite with Makana team ama team change because of 1, 2, 3. From 2007, I've seen various MPs coming. For example, Arama, the current one, but he has never brought any change in Nakuru Town West because I have noticed in Nakuru Town West we have no even one polytechnic when he has given our children. That's the end of money. They finish Form 4, others join university. Those who don't manage to join universities, they are here loitering. But if we had even one polytechnic, it could have enabled our children to have something. So, me being uniting with Team Makana, that is one thing I want to be settled. Two, in Nakuru Town West, there are man-made.
which are being given to the mamas, chamas. But mamas of Nakuru Town West don't get that money. I don't know they are called, but I had vision funds, sijui nini. Yaani zile pesa zenye zinasaidia wamama. Asifikii wamama wa Nakuru Town West. So tukiingia timu Makana, nataka kuona kama hiyo imefikia wamama, sababu ukishika wamama mkono, wamama ni wengi kushinda hata wazee. So ukishika wamama vizuri mkono, kura zote utazipata. Alafu kitu ingine yenye nimekuwa nikiobserve, Nakuru Town West, we have no good roads as Nakuru Town East. In fact, nimekuja hivi na pikipiki, nikifika hapo Tanas, niliona barabara ingine ikiendelea kuwekwa lami, kuteremka hivi. Na hiyo ni barabara ya ndani sana. But tukiwa huko soko, kuna barabara mingi hapo zinafaa kuwekwa lami, but tunaishi kwa matope. Tunakanyaga matope ndio tufike barabara ya soko tuingie kwa lami. Hata sisi Nakuru Town West tunataka kushine vile Nakuru Town East ina shine. So mi nikiingia team Makana, that is one change I would like to add it. Another change, we are talking about change. Another change, tujenge soko Kaptembwa Town West hapo, sababu watu wa Kaptembwa wengi ni wakulima. Mandizi inatoka Kisii mingi, but inapelekwa nini town, Nakuru Town East. Nakuru Kaptembwa Town West, we have no any market. Kama saa hii tunaenda kufukuzwa kutoka hapo kwa barabara, hatujui tutaenda wapi. Hiyo yenye imejengwa hapo ni kidogo, so Nakuru Town West tunataka market. Haya.
Inakuja, get involved.
Get involved.
Na tujiulize ni kwa nini kutoka hapa nyuma haya mambo hayajakuwa yakifanyika, kwamba kuna mtu amejitokeza kupinga Mheshimiwa Arama. This is your time. Na ndio wanasema kwamba God is time. Si wewe umekuwa ukipiga kampeni ya Mheshimiwa Arama, sasa unajua ni wapi, na hiyo ni jambo moja itakusaidia sana kupenetrate. So ni kwamba Mungu akusaidie, na wale ambao tumefika hapa siku ya leo, tueneze hii Injili na tujaribu kucommit wengi. Unajua politics is about numbers. Tukiacquire hao watu at least tutamove. Sitaki kuchukua muda mwingi, lakini ni kwamba mimi nimekuwa mahali, unajua ni vizuri niwe honest niseme, nimekuwa mahali kuna vikao nashiriki, nasikia honestly, mheshimiwa, umetia watu wasiwasi.
Yeah. Yes.
Hiyo ndio kitu nataka kusema. Juu ukisikia wengine wanasema tutatafuta mbinu ili kwamba tuende tuongereze ule jamaa, maana hizi kura zikienda hivi hatuoni kama tutapata. Hivyo ni kwamba ukisikia mtu akikuongea hivyo ameogopa, na mtu akiogopa kumdhibiti ni rahisi. So wewe kuwa mjasiri, be strong, be courageous, stand still and wait upon the Lord.
Hata kama ulikuwa na foundation yenye imeyumba yumba. Sasa hivi tunataka tuangalie hiyo foundation. Hiyo shimia naweka kokoto class 25. Penye umenidesign hiyo mitaro inaingia vizuri. Sasa mitaro hapa kwako ni roots. You might have weak roots for supporters. Ile uzito tunakuja nao tukiangalia hiyo foundation iendelee kuwa strong the way watu wanakuogopa. To be brave, MAISIBA alipigia Josh jana. Akamwambia naona mnataka kuharibu nyumba yangu. Tukamwambia nyumba ilipepeta kitambo, ikaonekana side moja cracks.
Ndio nimeambia mheshimiwa, nimekaa mahali nimesikia maneno.
Sasa hiyo nyumba ikianza kukaa na cracks, may I tell you mheshimiwa today, let your House, let your design, your structure, not to have superficial cracks. Nikikuja mimi kama engineer niangalie kuna cracks imeonekana kwa column hiyo na hiyo beam, naanza kutetemeka.
Hiyo ni failure.
Kuna shida yenye labda hapa kulikuwa hapa chini. Now this is another time whereby if you are having a weak foundation to some members, maybe uko now, we are going to add up now weight. Hii west tunaiweka tu mheshimiwa tu kwa ramani hivi vizuri because we are designers. Tunaiangalia tunasema tunaiweka.
It's true.
Hii shababu inapita mpaka wapi?
Yeah.
Inaishia hapa. Hii nini London inafika wapi? This is the population. Who are those guys wenye tumekaa nao kwa hiyo time? Hii ni Kapkura Zibaruti, tuko na kina Kirui. Wewe ukiongea pale kwa mzee anasikia vizuri mwenye ARAMA venye tunajua venye tunalipaka yeye. Tunalima yeye kabisa. We are creating now your initial foundation yenye haikuwa. Now, for us to be winners, we need to be patient, we need to have perseverance, we need to have all of those characters. Now, my brother, Mheshimiwa Makana, huyu Mesha Kamimi ulikuwa unamuona sana kwa maneno ya comments. Hata nimewahi kugonga kabisa, sababu naona kuna watu pale wanajaribu kujaribu sana. Sitaki ujaribiwe. Na ukijaribiwa then you are coming stronger. Now, hii timu mheshimiwa, hata yule mama imekuwa shida kumleta because hajaisaidiwa sana. Tunapata tunampembeleza. Sijui hata wewe basi ulikataa MAISIBA ukuje kwa Makana. Tena hata nikikuja hapo, hata maybe Makana atapata hata nisaidia. Now, my mom may tell you today, Makana will be a member of parliament. Maybe kama hata kusaidia leo, indirectly mtoto wake atakuja kusaidiwa.